Unajua, katika ulimwengu wa roho nimeanza kusema kwamba zipo nakala nyingi, hati nyingi, yani zipo kumbukumbu. Chochote unachokifanya mpendwa kinaandikwa, na ndiyo maana kila mtu ana malaika wake. Popote unapoenda malaika wako yupo, awe ni malaika wa giza, awe ni malaika wa Mungu, lakini kumbukumbu zako lazima zichukuliwe. Mfano, unaweza ukawa unapita tu barabarani, labda ni dereva, una gari au una pikipiki. Bahati mbaya, bila kujua, bahati mbaya umeruka tu kwenye kadimu, umepita kwenye kadimu, maji yameruka, yamemrukia mtu. Wewe hujui, yule mtu anabaki ananungunika. Yani wanajidai na hayo magari yao, wanajidai na hizo pikipiki zao. Yani akianza kuongea na kunungunika, anakushtaki mpendwa. Haukufanya kwa makusudi. Na unaweza kusema sina makosa kwa sababu simtukani. Yapo makosa ambayo tunayafanya bila kujua. Na wakati mwingine tunafanya tukihisi kwamba kila mtu atafurahia, kumbe mwingine anakuazika hata kama unatenda jema. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kila mara kuingia kwenye toba na kuzifuta hati zote zinazotushtaki. Kila unapotenda dhambi, ipo hati inaandikwa, kumbukumbu ya makosa yako. Halafu yule ibilisi, kusoma kwenye kitabu cha Ayubu, Shetani anapita mbele za Mungu. Mungu anamwambia Shetani, umetoka wapi? Anamwambia nimetoka huko duniani kuzunguka zunguka huku na huku humo. Akamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio nimemuona. Akasema hakuna mtumishi mzuri mkamilifu kama Ayubu. Shetani anamwambia ni kwa sababu umemzingira pande zote, ondoa vilivyomzingira uone kama hata kutenda dhambi. Shetani alishatoka kwa Ayubu, akaona akakosa hati ya mashitaka, akarudi kujipitisha mbele za Mungu. Anatafuta hati huku na huku, huku Mungu amwambie nenda, amruhusu, maana kule kwa makosa ameshindwa. Anarudi, Mungu anamruhusu. Anavyomruhusu Mungu, anarudi, anapiga vinavyomzunguka, lakini bado Ayubu hatendi dhambi. Anarudi tena, anajipitisha mbele za Mungu, anamwambia umeona mzee Shetani, maana Ayubu hanipendi kwa sababu ya mali wala kwa sababu nimembariki, ananipenda kutoka moyoni. Nenda. Akasema ni kwa sababu bado umempa uzima, mfupa kwa mfupa, ngozi kwa ngozi, maana mwanadamu yupo tayari kutoa vyote alivyo navyo kwa ajili ya uhai wake. Akamwambia nenda, nimekuruhusu, ila uhai wake tu usiguse. Shetani anaenda anampiga kwa majipu, anampiga kwa kila namna, lakini Ayubu bado anasimama na Mungu pamoja na matatizo yote. Lakini sisi kakosa kadogo tunafungua mlango wa adui kupata hati. Wakati shetani anafanya haya, alikuwa anatafuta karatasi, anatafuta waraka, anatafuta barua itakayoenda kumshtaki Ayubu mbele za Mungu, lakini alikosa. Lazima tujitahidi kuishi maisha matakatifu ili adui yetu shetani akose hati ya kutushitaki mbele za Mungu. Tunashtakiwa na mambo mengi, yale ambayo tunaweza kuyashinda tujitahidi tuyashinde, tuache maadui watushtaki, lakini maadui wakitushtaki lazima tutawashinda. Kama vile Mordekai alivyomshinda Hamani, ndivyo na sisi tutakavyowashinda maadui zetu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi.